Niko hapa na mzee wetu AMSHA AMSHA, nataka tuongee mawili matatu. Kwanza tujue ametoka wapi na haswa huku Dodoma akaja kufuata nini. Jitambulishe AMSHA AMSHA, unaitwa nani na umekuja Dodoma kufuata nini?
Mimi kwa jina naitwa AMSHA AMSHA, nimetoka mkoa wa Kigoma, lakini kuja mahali hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya biashara. Biashara ambayo naifanya ni biashara ya stationery, na wiki kama 2 nimeanzisha biashara hii.
AMSHA AMSHA, umesema una wiki 2 tangu uanze biashara yako ya stationery huku Dodoma. Nataka uniambie ni changamoto gani unazokutana nazo au kukumbana nazo ukiwa ofisini.
Changamoto ninazokumbana nazo mahali hapa ofisini ni muda. Changamoto ya muda ndio kubwa sana zaidi ya yote, kwa sababu unakuta mteja analeta kazi, mfano ameleta kazi ya chapa barua. Barua linatumia dakika 10 au dakika 5, yeye anataka dakika 1, ndani ya dakika 1 awe amemaliza. Na hii inatokana kwa sababu wateja wengi wametoka mikoani, wako mishemishe, wanakwenda na muda. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nimeiona katika kazi zangu hizo.
Sawa. AMSHA AMSHA, unadai kwamba changamoto kubwa kwako ni muda. Sasa umejipangaje yani kutatua matatizo ya wateja wako kuhusu huo muda?
Hapa mimi kitu ambacho nimefanya kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo, nimefikiria kwamba niongeze watendakazi, yani wafanyakazi, pamoja na kuongeza vyombo vya kutendea kazi. Hii nikishapata wafanyakazi pamoja na vyombo vingine zaidi, itanisaidia sana kwenda na wakati katika kufanya kazi hizo.
Mwisho kabisa, AMSHA AMSHA, ni yani unawaambia nini wateja wanaokusikiliza muda huu?
Wateja wote nawaambia karibuni sana, tupo hapa Majengo karibu na